Package.
Alright, hello, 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 mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu and leo niko na vibe ya kutosha kwa sababu leo niko na moja kati ya vijana ambao ni umri, wengine ni teenagers, wengine ni kuanzia miaka hiyo na kuendelea. Alright. Sasa basi unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kusubscribe for our YouTube channel kwa kwanza kuendelea kupata taarifa zote muhimu. Tumekuwa tukifanya exclusively interviews pamoja na wasanii tofauti tofauti, lakini leo niko na moja kati ya vijana ambao wao ni kikundi cha dance, kikundi cha uchezaji, lakini ni uchezaji kwenye mtindo wa kisasa, si za kitamaduni kama jinsi ambavyo watu wengi tumekuwa tukiziona. Na unafahamu ya kwamba dance, masuala ya kucheza sasa hivi yameanza kuleta mwamko kwa vijana, hususan ukiangalia kwenye hizi digital platforms, let's say kwenye TikTok pamoja na Instagram, utakutana na vijana wengi sana wakicheza nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Leo niko na brother hapa, mambo vipi?
Ah, safi si.
Unaitwa Fizo Brown and then unaitwa?
Naitwa Fizo Brown. Yeah.
Anaitwa Jazz Besto.
Aha, okay.
Yeah.
Msichana mrembo hapa anaitwa Dida. Lenyewe jina nimekariri sana kwa sababu kuna mtu nishai kuishi naye anaitwa Dida. So kikundi kinaitwaje?
Kikundi kinaitwa Fizo Brown Dance Academy.
Fizo Brown?
Dance Academy.
Fizo Brown
Yeah, Fizo Brown Dance Academy.
Dance Academy. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Alright, wewe ndo kiongozi mkuu?
Yeah, ndo founder wa hicho kikundi.
Okay, sawa sawa. Mimi nimependa jinsi kuona vijana wengi sasa hivi wakicheza nyimbo za tofauti tofauti. Like sasa hivi utasikia vijana wanacheza Koma Sava, utasikia ngoma za Zuchu, utasikia Hakuna Matata Mario na nyingine nyingi.
Yeah. Kuna Matata, hiyo. Yeah.
Of course utaangalia nyimbo nyingine nyingi za mapiano na kadhalika. Imekuja ni kipindi hiki cha TikTok pamoja na Instagram.
Yeah, before walikuwa wanacheza, tulikuwa tunacheza before. Sema kwa sasa hivi hizi social media zimechangia kwa kiasi kikubwa vijana wengi kubase kwenye dancing kama hivyo.
Okay. All right.
Yeah, kutokana na nyimbo pia sasa hivi wasanii wote wanatoa nyimbo, wanahitaji kuzipromote. Wanapromote vipi? Kupitia dancing kama hivyo.
Okay. Sawa. Na mara nyingi wasanii ni wao wanaotumia ama ni nyinyi tu mnaamua kucheza kwenye simu zenu za mkononi and then mnawatumia?
Yeah, inatokana. Kuna msanii mwenyewe anakuface anakuambia bana, nahitaji kikundi chako, tunafanya kitu fulani.
Okay.
Kuna mwingine wewe mwenyewe unaupenda wimbo, unaucheza, unaposti na yeye analiposti, inakuwa kama hivyo. Yeah.
Nice one. Alright. So hizo ni tunaita nini, digital content za dancing na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Alright, safi sana. Na mmefanya kazi na nani mpaka sasa hivi?
Tumefanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Kwa pale dance class tumefanya kazi na Platform, tumefanya kazi na Mrs Energy, msanii mpya ambaye ni Chipkizi kama unampata.
Yeah. Ah, yeah. Ngoma yake inaitwaje? Maji? Water.
Kuna
Maji maji.
Nyie mjijue nyimbo?
Maji maji.
Maji.
Maji maji ya. Okay, tumefanya kazi na Barnaba, lakini pia tukafanya kazi na Mocco Genius.
Alright. Okay.
Mwingine tukafanya kazi na Zuchu.
Alright.
Yeah, Zuchu alikuja pale tukafanya naye kazi. Yeah, ilikuwa ni kitu fulani kizuri sana.
Safi sana.
Yeah.
Alright. Mkiangalia mataifa mengine ambao sasa hivi labda ni pengine ni washindani wenu wakubwa na nyinyi wengine mnaiga labda kutoka kwao na kutazama, ni mataifa gani ambayo mnayangalia wanasema hawa watu ni noma sana, kuanzia kwenye branding, let's say labda mimi binafsi yangu mimi naona kama ni South Africa, let's say na Nigeria.
Yeah. Yeah.
Wanapendeza, wanavaa vizuri, lakini pia wanacheza nyimbo vizuri sana. Sijui nyinyi kwa upande wenu.
Ni kweli. Kwa sisi mataifa ambayo tunaangalia kidogo kuna I mean South Africa, yeah, ambapo ndo amapiano imetokea, Nigeria, Ghana pia, lakini pia kwa nchi za nje.
Yeah. Okay. Okay. Oh.
Yeah.
Marekani.
Marekani wanavyocheza zile nyimbo zao za slow slow.
Yeah.
Yeah, tunafuatilia pia.
Nice one. Okay. Kitu gani ambacho labda pengine wanawazidi South Africa ama wanatuzidi South Africa?
Kiukweli South Africa hawatuzidi mbali sana, lakini tuseme ni namna ambavyo wanaifanya dance na kuwa serious sana. Yeah, unaweza kukuta kwa sababu ukiangalia hata na academy zao kule zimeendelea, yani unakuta zina value kubwa.
Okay.
Unakuta ni value yake ni kama alionayo msanii. Kwa sababu msanii anajua nikitoa wimbo na upeleka sehemu fulani, najua hapa lazima utaondoka.
Okay.
Kwa hiyo value pia wanavovaa wakiwa kwenye hizo dance zao, unaona kabisa wako serious.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Na nataka kujua Kama endapo msanii amependa kikundi chenu, huwa anakuja kwenu moja kwa moja na huwa mnatozwa, anawapa kiasi gani cha fedha kwa ajili ya kufanya naye kazi, na inakuwaje? Ni upande wa video peke yake ama mnaenda kwa ajili ya tour?
Aha, yes, kwa hapo kwa upande huo ni naweza kusema ni aina mbili tofauti.
Okay.
Kuna msanii anakuapproach anakuambia bana mimi nataka nije, kwa sababu sisi kikundi chetu ni kimebase sana dance class. Yaani kuna sehemu tunakutana kila Jumamosi tunafanya dance classes zile. Kwa hiyo unakuta msanii anakucheka anakuambia bana mimi kuna wimbo wangu nimeutoa, nahitaji kupromote kupitia dance class.
Okay.
Kwa hiyo tunaelewana nao. Kuna wasanii ambao ni chipkizi, lakini kuna wasanii wakubwa kama hivyo Zuchu alikuja, Barnaba nani alikuja, Yami pia.
Zuchu aliwatembelea?
Alikuja pale, Yami alikuja, umeona. Kwa kuna wengine tunawaface wenyewe tunawaambia bana kuna wimbo umetoa, unahitaji dance challenge, kwa sababu sisi tunatengeneza dance challenge wenyewe, tunazipush wenyewe zinaenda.
Yeah.
Umeona? Kwa tunakuta tunakuface tunakwambia bana wimbo tumeona wimbo unatoa vipi, unahitaji dance challenge, anakuambia bana ndio nahitaji.
Okay.
Tunatengeneza, tunapromote class kama hivyo, naye anatokea, tunafanya kitu.
Yeah.
Sawa. Kuna wengine wanakuface wenyewe wanakuambia bana mimi nahitaji kutumia dance class yako.
Okay.
Kwa tunafanya nao kama hivyo. Kwa makubaliano.
Makubaliano. Huwezi kutaja kiasi.
Hapana, kiasi kinatofautiana, kina vary.
Let's say labda ni challenge ya Zuchu, labda wimbo wa Zuchu sasa hivi unafanyaje? Unaitwa nini?
CG.
CJ.
CG. Let's say Zuchu anakuambia okay fine, sasa nataka mtengeneze hizo challenge kwenye mara nyingi zinaenda TikTok na Instagram, si ndio?
Yeah.
Yeah, sure.
Anawapa hela kidogo.
Hela anatoa. Kwa sababu apart from dance class pia tushafanya naye individually kwamba tulienda kwake tukafanya naye tukacheza, anatulipa. Alikuja dance class alitulipa. Unaona? Kwa hiyo ni hela ipo, of course ni hela inatoka. Kwa sababu unajua Zuchu ni msanii mkubwa.
Yes.
Yeah, of course promotion yake ya nyimbo lazima ameweka budget kubwa.
Okay.
Yeah, maana yake anaweka budget fulani kwa ajili ya dance.
Dance.
Kwa hiyo alivyokuja pale, hela inakuwa ni nzuri kweli.
Nice one.
Yeah.
All right. Zamani unajua kuna hizi shule ambazo ni international schools wanakuwaga na hizo sessions za masuala ya dance class na kadhalika, eh?
Yeah.
Lakini nyinyi mmeamua kuifanya kibiashara.
Yeah, of course.
Mnapokea wateja kutoka sehemu nyingine tofauti, labda let's say wanakuja mashule anasema okay, unajua kuna shule fulani hivi nataka ipate darasa kwa ajili ya kucheza, ama ni nyinyi wenyewe mnachukua tu vikundi street na kuviconnect pamoja?
Oh. Sio kwamba sisi tunachukua watu kutoka mtaani, hapana. Sisi tunachokifanya, ile dance class inajitangaza kupitia kazi ambayo tunazifanya, kwa watu wanaona, wanatutafuta bana, hiyo dance class mnafanyia wapi? Kwa hiyo tunatoa maelekezo kwamba tunapatikana sehemu fulani, basi kwa hiyo tunapata watu kwa namna hiyo.
Na kuna madarasa ambayo mnalipisha watu kabisa, watu wanaingia, labda let's say utafanya dance class masaa 2, labda ni shilingi 50,000, au masaa 3, au kwa mwezi labda ni labda 500,000, au kwa mwezi labda ni milioni 1, you know, it's a business.
Yeah,
Yeah, of course. Kwa sisi dance class pale huwa tunafanya kila siku ya Jumamosi, ambapo tunaanza kuanzia mida saa 4 mpaka saa 10 jioni, na kiingilio tunafanya ni shilingi 3,000 tu.
Ah, kwa kumbe ni ya kiingilio.
Yeah.
yeah.
Yeah, of course.
Safi sana. Nice. Nani alileta hilo wazo?
Lakini ni kwanza tukianza kabisa mzizi wa dance class kwa hapa Tanzania, tuseme alianzisha, kwa mimi ninavyojua alianzisha Angel Nyigu. Ndo alianza mambo ya dance classes akafanya.
Wewe njoo huyo bado mbona kulikuwa na THT nyinyi watoto nyinyi? Sawa. Nani
Kwa sisi, kwa
Labda
anajua THT?
mtu ambaye tumemkuta,
kwa sisi yani aliye tu inspire tunaweza kusema.
Ah, ni okay, sasa kwa generation yenu.
Yeah,
Yeah.
All right.
exactly.
Lakini huko nyuma kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa Tanzania House of Talent, THT ya Ruge, mnakumbuka?
Alikuwepo. Okay, yeah.
Nani alishawahi kusikia au mlikuwa bado mko shule?
Kweli. Sema yeye kwa ninavyojua kwa THT wenyewe nadhani kwa ni kikundi kabisa kwamba unasajiliwa pale.
Okay.
Exactly.
Yani unakuwa ni member wa pale.
Lakini kuwa na dance class hizo hizo unazozifanya nyinyi.
Okay.
Lakini anyways, kwani Angel Nyigu, tuanzie hapo.
Sasa yeye tulikuwa tukimwangalia wakati bado tunasoma, hatujaja sasa. Wengi tumekuja kwa ajili ya vyuo hivi ndio vimetukutanisha huku, unaona. Kwa hiyo tulikuwa tukimwangalia akifanya kile kitu, lakini wewe pia unakuwa unatamani siku moja na mimi nije nifanye kile kitu.
Okay.
Umeona? Baada ya kuanza kutunga hizi choreography zikawa zinaenda, at least watu wanafanya, wanashare, wanafanya. Sasa tukawa tunajiuliza tunazifanyaje, yani ziwafikie wengi. Umeona? Tukaona dance class itakuwa ni kitu ambacho kitatukutanisha na watu wengi tofauti tofauti, kwa tutafanya kitu kitaenda zaidi. Kwa hiyo ndio ilikuwa idea ya kwanza, tukaanza mwaka huu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 6 mwezi wa kwanza ndio nilipoanza dance class ya hapo.
Okay. Okay, nice one.
Yeah. Lakini before hapo pia nilikuwa nishafanya kazi na kuna kampuni moja hivi ya Kichina ipo Mlandizi pale. Ya walinicheki, tukaenda kufundisha. Sasa nilienda kufundisha kikundi ambacho kwa walikuwa wanatimiza miaka nadhani 10 hiyo kampuni kuwa hapa Tanzania.
Okay.
Yani nilienda nikafundisha watu, wakaenda kushoot, wakaenda kuperform China kule. Yeah.
Mlichukuliwa mkaenda China?
Hapana, mimi nilienda kuwafundisha tu wenyewe ndo wakaenda, kwa sababu walikuwa ni member wa ile kampuni. Kwa hiyo mimi nilienda nikafundisha tu wenyewe ndo wakaenda kuperform.
Ah, nice one. Very nice. Hongereni, jipigieni makofi basi.
Aya, shukrani sana.
Okay, so mpaka sasa hivi mna miezi mingapi?
6.
Miezi 6
Approximately 6.
Miezi 6 ya.
toka mmeanza.
Ndio.
Safi sana. Kwa toka mmeanza mmetembelewa na wasanii gani umesema?
Nimewataja tu, nimekutajia kuna Platform, kuna Barnaba, kuna Yami, kuna Mocco Genius, kuna Zuchu, kuna Mrs Energy.
Yeah.
Mrs.
Yeah.
Energy.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na mmeshawahi kuonekana kwenye video ya msanii mkubwa?
Yeah. Before hapo, sema hiyo ilikuwa bado hatujaanza mambo ya dance class.
Okay.
Yeah, kwenye wimbo wa nani wa Mario ule na Chino. Yes, ile baadhi yetu tulikuwemo.
Okay.
Yeah. Kuna ambao tuliitwa kabisa kikazi ile dance class bana, tunahitaji vijana wenu hapo dance class, ilikuwa ni Mrs Energy.
Okay.
Wimbo wake na Chino ule. Ya kama ukiangalia ile video ilivyoshutiwa ina watu wengi, kwa wale watu walikuwa ni wa dance class kwetu pale.
Okay. Nice one. Very nice.
Yeah.
Okay, what next? Nini matarajio yenu mara tu baada ya kutimiza hii miezi 6? Plani zenu ni kwa ajili ya kuifanya grow zaidi ama yani what's nini plani iliyoko mezani ni inakuwaje kubwa?
Okay. Sasa hapo kwenye plani, kwanza nikwambie kitu kimoja kuhusiana na dance class yetu. Sisi tunafanya watu wanakuja watu tofauti tofauti. Unaona? Kwa unakuta mtu amekuja pale na malengo ya kufanyaje kutoka kupitia dancing, si ndio? Kwa hiyo pale kwanza inakupa exposure kwa sababu wanakuja madansa wakubwa wakubwa tofauti tofauti. Wanakuja hao madansa wa China washakuja, wana Man Gang washakuja, madansa wa Diamondplatnumz washakuja. Kwa hiyo mtu akipata exposure kuwakuta wale, kuwaona hata kufanya nayo video, unakuta mtu ni kitu chake kikubwa ambacho alikuwa anatamani.
Nice.
Umeona? Wengine pia wanaenda kwenye videos.
Okay.
Kuna wengine unaweza usituone sisi, unaona watu wetu wameitwa wameenda kwenye video fulani hivyo. Kwa sisi lengo angalau mtu atimize malengo yake, inakuwa ni njia rahisi yeye kukutana na wasanii, ni njia rahisi yeye kuonekana, umeona, kupitia social media kama hivyo. Lakini pia ili sisi tukue pale, yani sisi tunafanya lengo la dance class yetu ni kwamba tupromote nyimbo za wasanii, lakini na pia sisi tuondoke kupitia hiyo dance class.
Okay.
Na watu ambao tupo nao dance class pale pia waondoke, umeona, wafanikiwe kupitia hiyo maana yake.
Nice one.
Umeona?
Okay, lakini kitu kingine cha kuongezea hapo, sisi tunachokifanya tunajaribu kuipa thamani dance, tasnia ya dance.
And dancing, okay.
Yeah, kwa sababu tunapofanya hivyo tunajaribu kuwaonyesha watu kwamba dance nayo ni kama hizi sanaa zingine, kama tu wasanii wanavyoimba, kama waigizaji, umeona.
Yeah. Yeah.
Kama ukiangalia nchi za nje dancing, yani tunaweza tukasema watu wanafanya kama kazi kabisa.
Shavuka.
So kama kazi ni kazi.
Ni kazi, yeah, of course ni
Yeah.
Yes.
kazi, umeona.
Yeah.
Ila
Niwatolee mfano mzuri. Kuna kipindi Usher Raymond aliwachukua kina wasanii hao, nimezungumzia THT.
Yeah.
Kina huyo Barnaba, muulizeni.
Okay.
Alafu Barnaba kama ni mwalimu, kwa nini muulize haya maswali Barnaba? Hebu rudini tena kwa Barnaba sawa. Kama
Yeah, sawa.
ndio.
ni mshikaji wenu muulizeni, mwambie vikundi vyenu vya THT vilifanyaje mpaka Usher Raymond akawachukua. Umeona, mkaenda Marekani, nakumbuka mlienda Marekani. Hebu tuambie mlifanyeje fanyeje story yenu kwenye hivi vikundi, kwa sababu wasanii wakubwa Marekani wanapenda kusupport na vijana ambao wana vipaji kutoka Afrika.
Yeah, of course.
Si unaona wale Ghetto Kid.
Yeah, Ghetto Kids, yeah.
You know, so something like that. Aha. Jamani, mimi nawashukuru.
Asante sana pia tunakushukuru.
Muda wetu umeenda. So neno moja moja kwa kila mmoja, anawaambiaje vijana ambao wanawatazama sasa hivi? Yeah.
Okay. Neno moja kwa vijana, kwa kweli kama una kipaji usikifiche. Kama una dance, kama unaimba, kama unafanya comedy usijifiche. Wakati ndo huu. Kwa jitoe, dance kama una dance, sasa hivi dance kidogo imeanza kuwa na heshima kubwa.
Kwa ingia kwenye dance kweli kweli, tupambane hapo hapo tukutane.
Nice. Na tunapata vipi on the social media?
Social media tunapatikana kwa Fizo Brown Dance Academy, ukisearch pale Fizo dot Fizo Brown dot academy dot, I mean Fizo Brown dot dance dot academy au Fizo Brown pia Just Beso.
Yeah, okay. Kwa mimi mtandao unanipata kwa jina la Jazz Besto. Jazzy underscore Besto.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ehe, nani Dida?
Mimi kwa jina la TikTok natumia Ditanza, pia Instagram.
All right. Haya, njoo karibu sasa na brother pale. Ehe. Wewe tunakupata vipi hapo kwenye social media?
Mi kwenye social media kuanzia TikTok na Instagram napatikana kama Enki the Fox.
Okay.
Ndio.
All right. Ehe, brother pale. Ehe. Yeye yuko busy na simu.
Mimi kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok unanipata kwa Yoboy Tini.
Oh, Yobo.
Ndio.
Yo boy.
Yoboy Tini.
Yobo 18. Wewe ndugu yake Mose Yobo?
Yeah. Hamna, hilo ni jina la Kisauzi. Ni Kizulu.
Kizuri. Wewe umetokea huko?
Yani kwa Kiingereza wanasema Yoboy Tini. Mimi ni Msauzi of course, I'm South Africa.
Wewe ndio umekuja kuwafundisha huko. But anyways, asanteni sana, right?
Yeah. Lakini
Okay.
Shukrani sana.
pia sijasahau sisi hapa unavyotuona tumependeza nini, tumevalishwa na Rupo Drip. Huyo ni mtu ambaye anatuvalisha kwenye kazi zetu hizi za dance classes na nini. Kwa anaitwa Rupo Drip.
Unajua kwenye Instagram mtu anaweza zile spelling zikawa zimemshinda. Taja namba za simu.
Namba zake za
Za simu ambazo mtu anaweza akawacheki moja kwa moja kuwatembelea kwenye kikundi.
okay.
Okay, sisi kama sisi, okay.
Namba zetu za simu 06 55 59 63 27.
All right, inatosha.
Okay.
Okay, Pizo.
Ya Fizo Brown.
Fizo, Fizo, Fizo. Okay, sawa. Alright, asanteni sana kwa kutazama show leo hii. Niko na moja kati ya kikundi ambacho kinafanya vizuri sana, kiko maeneo ya Mwenge hapa Dar es Salaam. Mwenge sehemu gani? Mpakani wapi?
Mwenge mpakani pale.
Mpakani.
Mwenge mpakani.
Yeah.
Yeah.
Ukienda pale Mwenge mpakani ukapiga simu zile ambazo nimekutajia, naye kama ni kijana ambao una talent ya masuala ya kucheza, wacheki jamaa, alafu tutakuwa ni moja kati ya kikundi chao. Alright, don't forget to subscribe for our YouTube channel. Unaandika Aloy Sazia, I mean unaandika Lokoma Radio, lakini pia usisahau kunifollow, unaandika Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. So, have a nice day.
The package.